Ruto, na alikuja hapa na Biblia. Na unajua sisi ni Wakristo. Sisi ukitoa ushuhuda unasema Yesu ni Bwana na unasema Mwathani agocwo, tunakukuba. Alikuwa hapa every week. Siku hizi hakuji, tunamuona Kisumu na Siaya. He was here and he convinced all of us ya kwamba ni Mkristo na atatuchunga vizuri. Alijua roho yetu ni biashara, akatudanganya. Alijua weakness yetu ni biashara, akasema nyinyi watu ya mlima nitatoa nyinyi chini mpaka juu. Wewe ukiwa na bodaboda utawacha bodaboda ununue Sienta. Wewe ukiwa na Sienta utawacha ununue matatu inaitwa box. Wewe ukiwa na box utanunua bus. Wewe kama ni mtu ya hoka reja reja utawacha ufungue kiosk. Mtu ya kiosk atanunua duka. Mtu ya duka atanunua mini supermarket. Na mtu ya mini supermarket atakuwa na supermarket. Sisi vile tunapenda pesa na kupanua biashara, tukaanguka kwa box. That is how he conned us. It was the greatest electoral fraud since independence. Mimi saa ingine najilaumu. Nasema mimi Rigathigachagua mtoto ya Wamunyoro ndio niliweka watu yangu kwa hii shimo. Lakini najipea nguvu, nasema kama huyu mtu alidanganya maaskofu na mareverend na mapasta, watu wametiliwa mafuta, mimi Rigathigachagua ni nani? Kati watu waitu. Mimi naona Wajaluo pale akiwadanganya. Anasalimu hao. Jothurwa undie. Jothurwa umo. Nyinyi Wajaluo, ulizeni sisi. Alikuwa hapa. Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a con man. Is the greatest con man on earth. Sasa hapa tumemjua amehama hapa. Amehamia kwa Wajaluo sasa. Na kwa sababu wanajua Wajaluo wanapenda mambo mzuri. The Luos are good people. They like good things in life. Ndio amepeleka maneno ya Singapore. Because Wajaluo wakisikia Singapore wanasema hiyo ni sawa. Sisi alitudanganya na mambo ya hii ya bottom up, because sisi ni watu ya chini chini, hatuna mambo kubwa kama Wajaluo. Hatutaki hiyo Singapore nini, sisi nataka pesa ya kukula kidogo kidogo, akatudanganya na hiyo. Sasa sisi tumemjua, amehamia pale. Christmas yote alikuwa pale. Anaenda mpaka mpira ya MP, anaenda mpaka mpira ya chief. That is the way he came here for 9 years. By the time he left, we are all crying. So that tuko na machozi. Nyinyi Wajaluo nyinyi, mtaniambia. Mtaniambia. By the time he is through with you, kama sisi tulimpatia 4 million votes, ametuacha, ametusaliti, anatuhangaisha. Nyinyi yenu ni milioni 2, mkimpatia akishaingia mtaona yeye tena. So hapa kwetu amejua. Tumeamua Bwana Sifuna, labda nyinyi mtuangusha watu ya Western, lakini anafanya vile Moi alifanya. In 1992 Moi was cornered, hangepata pahali ya kupitia. Hasa hii mlima ilikuwa imeamua ataenda nyumbani.